Mkueti msino.
Sasa hii ndo amelima ndo amepiga.
Hii wakati wa kusafiri kama linazunguka kama hivi utakuta waya umevurugika wote.
Upo 30 hapo?
Sijatoa hivi nusu. Twende 10. Mimi naitwa Andrew Joseph kutoka wakala wa uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa DDCA RUWASA. Zoezi la kwanza tulilofanya lilikuwa linaitwa horizontal electrical profiling kwa ajili ya kutafuta mipasuko na weathered formation. Zoezi la pili hili tunalofanya sasa hivi ni vertical electrical sounding. Tunapeleka umeme vertically kwa ajili ya kuangalia kina na uwepo wa maji chini ya ardhi.
Tano.
Malizia.
Wanaambiwa kuleni, chapati bado zipo.
Wakajua chapati ndio mwisho.
Wakapiga chapati pale tatu tatu nne nne, afu machapati yenyewe mazito hivi.
Kwa majina naitwa Nicolaus Makwaia Luhende. Mimi ni mmoja ya waratibu wa utemi wa Busiya. Shughuli ambayo tumekuwa tukiifanya kwa siku kadhaa ilikuwa ni kujaribu kuangalia uwezekano wa kupata sehemu ambako kuna miamba dhaifu kwa ajili ya kuruhusu zoezi la uchimbaji visima virefu. Kwa hiyo mtemi wetu Chief Edward Makwaia alifanikiwa kupata wahisani na wadau mbalimbali, akaweza kuchangisha pesa kidogo kwa ajili ya kufanya zoezi la utafiti huu. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanikiwa, basi tulikubaliana kwamba sasa turatibu zoezi kwa kushirikiana na wakala wa serikali wa visima virefu ili tuweze kuzunguka maeneo ya utemi na kubaini ni maeneo gani ambayo yana viashiria hivyo, ili basi baadaye kulingana na watu na ndugu watakaokuwa wameweza waweze kuchimba visima hivi. Baada ya kubaini haya maeneo, tumeweza kuanzia Ikulu ya Utemi ambapo tumebaini baadhi ya pointi kama 4. Tumekwenda kijiji cha Ubata ambako kule kuna sehemu ambayo ina visima vifupi na kule imeonekana maji yanaweza kupatikana ingawa yatakuwa ya chumvi. Ikulu maji yatakuwa ni yale maji fresh. Lakini pia tumekwenda kijiji cha Mihama ambako kuna eneo la utemi kule na yuko mwakilishi kule Mgohogoho mmoja ambako tumepima pia. Baada ya kwenda kijiji kile tumerudi na kwenda kijiji cha Itilima ambacho kiko karibu na manispaa ya Shinyanga, lakini ni eneo ambalo liko ndani ya utemi, napo tumeweza kubaini maeneo. Tumekwenda Nyandekwa na leo hii tuko tunamalizia hapa Kiloleli. Kiloleli tumekuja baada ya kuwa tumepita kwenye mbuga ya Mwabayanda ambayo pia ni eneo la utemi ambako nako tumekwisha maliza. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tofauti tofauti katika utemi tumeyabaini kwamba haya maeneo yana viashiria ambavyo vina miamba dhaifu vitakavyowezesha uchimbaji wa visima virefu. Sasa hii hatua inapomaliza inaruhusu sasa ndugu zetu Wasukuma walioko huku, ndugu zetu walioko nje, ndugu zetu walioko mijini kuja na kufanya uchimbaji moja kwa moja bila kufanya tena utafiti, kwani utafiti ndio huu ambao tumeumaliza siku ya leo.
Kwa jina mimi naitwa ni Nchimika Masele Mabula, naishi hapa Mwabayanda, ni mwenyeji mzaliwa. Shida yenyewe sisi hapa ni maji. Kilometa ndefu sana kuchukua maji sisi hapa. Tunaenda mwambao wa Manonga karibu mwa Igunga huko Tabora. Tunaondoka asubuhi saa 12 kurudi saa 9 au saa 8. Tunarudi hapa nyumbani kuyapata maji. Tuna shida kubwa sana. Mimi nashukuru tu kwa ugeni huu umekuja hapa kutufikia sisi kuja kutafiti hali ya maji, au umekuwa mwenendo tutapata maji. Matumaini yamekuja kwa kutufikia hawa wadau. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana karibu na wajirani wangu. Huu mradi tukifanikisha tutashukuru. Utafiti tumeanza zamani, tulikuwa tunachangia pesa kwamba hapa labda tuite wachimbaji, tunakosa. Tulijiunga watu wengi, tulikuwa watu 20 hivi, tulitoa watu walikadiria 200,000 kila mji tulete maji. Tulikosa kitu cha kutufaidisha kwamba tutachimbaje. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza kufurahi kwa utafiti huu.
Naitwa Elizabeth Tano. Kwa jitihada ya maji ni shida sana, maji tunafata mbali. Nimejisikia furaha sana kwa kutusaidia, yatakuwa msaada kwetu, kwa sababu sisi ni shida sana kupata maji.
Kwa sababu sisi hapa tutafanya jitihada za kulinda haya maji kama yakipatikana hapa. Jamii yote hiyo ilipozunguka hapa itakuwa na jitihada kubwa sana ya kulinda haya maji, kwa sababu watu wana usongo na maji hapa. Tuko mbali kilomita ndefu sana.
Ng'ombe wanafikisha siku 2 hawanywi maji, ya tatu yake wanayapata.
Wilaya ya Kishapu inafahamika kuwa kame sana. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo limekuwa likikwamisha maendeleo ya wilaya hii ni maji, ukosefu wa maji. Nadhani umesikia watu mbalimbali wakiongea kwamba wanachukua masaa mpaka 5 kwa ajili tu ya kwenda kutafuta maji. Sasa kama wanapata visima virefu, basi kwao itakuwa ni ahueni kubwa sana, na hivyo tunapata ushirikiano mkubwa sana kwenye kuzunguka, hasa ukizingatia maeneo yote tunayokwenda wapo wawakilishi wa Mtemi. Kwa hiyo wanaposikia tunakuja kwa ajili ya zoezi hili, wanakuwa na furaha, wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sana kufanya hili zoezi. Na kwa maongezi ambayo tumeyafanya na baadhi ya wataalamu hawa, wanasema eneo hili maji yapo, lakini tu sasa hii ndio hatua ya kwanza ambayo tumefanikiwa. Tujitahidi tuweze kuchimba sasa ili watu wapate maji. Utafiti huu utakuwa na mafanikio makubwa sana na kuruhusu wananchi wenyewe kuweza kushiriki sasa zoezi la uchimbaji visima virefu. Ikumbuke kwamba maeneo mengi wamezoea kutumia malambo na mabwawa, lakini mabwawa na malambo yanaonekana kuwa na gharama kubwa sana kupata ya uhakika kuliko visima. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wako humu vijijini ni wafugaji, wameweza hata kugundua kwamba kumbe kwa kuuza ng'ombe tu wachache hela ya kuchimba kisima kirefu inawezekana kupatikana. Kwa hiyo wana mwamko mkubwa sana na tunatumai kupata visima vingi tu kupitia hili zoezi.